Sasa hizi ndugu mtazamaji, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu cha CMEA Top 20, kipindi ambacho basically kinazungumzia nyimbo 20 zilizofanya vizuri kwa kipindi cha wiki nzima, ambapo utaratibu wetu hizo top 20 zitakuwa zikisomwa na mgeni wetu mwalikwa wa wiki hii. Wiki iliyopita, kwa wale ambao mlifuatilia, tulikuwa na Baraka the Prince na tumeongea mengi tu na tuliona uchambuzi wake wa 20 ambazo zilifanya vizuri kwa wiki iliyopita. Leo ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha kwenu rais kutoka Weusi Kampuni, anaitwa JohMakini, mkali wa hip hop ambaye ni kati ya wasanii wachache sana ambao wamekuwepo kwenye hizi top 20 za CMEA, na zaidi wimbo wake wa Don't Bother ni katika wimbo ambao tangu uingie kwenye top 20 hizi haujatoka mpaka leo. Msanii mkubwa sana wa hip hop Tanzania na pia anatoka Weusi Kampuni, anaitwa JohMakini aka Mwamba wa Kaskazini, majina kibao tu mengine. Mzee, nakuaje?
Niambie rubani.
Karibu sana rubani.
Asante sana.
Yeye ananiita mimi zaidi rubani. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha CMEA Top 20.
Eh,
Kama ulivyonisikia hapo mwanzoni kwamba cha zaidi tunachozungumzia hapa ni kuangalia hizo nyimbo 20 ambazo zimefanya vizuri kwa kipindi kizima cha wiki nzima.
sawa.
Cha kwanza ningependa kwanza kukupa hongera kwa kuwa kati ya wasanii wachache sana wa hip hop ambao wametamba kwenye top 20 hizi, ukiacha kuweza kuchukua nafasi ya kwanza kwa wiki kadhaa, pia Don't Bother tumeona ni katika wimbo ambao mpaka tuko wiki iliyopita ulikuwa hujawahi kutoka kwenye top 20 hizi za CMEA tangu uingie.
Sure.
Sijui iwe kwako inakupa picha gani?
It's a blessing, naona ni baraka, lakini pia inanipa picha kwamba mziki mzuri hauongopi. Kwa hiyo katika genre yoyote ambao upo R&B, hip hop, zouk, bongo flava, whatever, make sure kwamba unafanya mziki mzuri. Kwa hiyo mimi naamini ambacho kinaifanya Don't Bother inaendelea kuwa inachezwa sana, ipo kwenye chati kwa sababu ni mziki mzuri. Watu wanaopenda aina tofauti ya mziki bado wanaopenda na ni mziki wa hip hop.
Okay. Nimependa sana jinsi ulivyonijibu. Hata Baraka pia alielezea hivyo hivyo kwamba ingaje kuna malalamiko ya watu wengine wanaohisi nyimbo zao haziingii kwenye top 20 hizi, cha zaidi nadhani ni ubora wa wimbo na kazi ngumu ambayo mmekuwa mmefanya. Hicho ndio kitu ambacho mimi napenda sana kuwapeni hongera. Labda nianze na swali la rahisi tu.
Yeah,
Haya masuala ya CMEA especially mirabaha, wewe unaona itaumiza mziki wetu au itaubeba mziki wetu? Manake sasa hivi tunachotegemea zaidi ni tutoe wimbo mzuri upate airplay ili tuweze kufaidika kwenye shows.
yeah.
Unahisi itaharibu kwenye huo upande wa dili za show au itasababisha value izidi zaidi?
Kuharibu au kutokuharibu itaendelea kutegemeana na uwezo wa msanii binafsi, kwa sababu kama nafasi yako ilikuwa haipo hata wakati watu hawalipi mirabaha, hata watu watakapoanza kulipa mirabaha, nafasi yako inaweza pia ikawa tena haipo kabisa. Lakini at least hata kama mtu unakuwa haupati show, lakini kunakuwa na kitu kinaingia kupitia mziki wako, which is a good thing. Nafikiri kwa sababu ni kitu kipya, hivi vitu vilitakiwa vifanyike zamani zamani sana. Tanzania ilitakiwa iwe kwenye huu mfumo wa watu kulipa mirabaha, kuwa na watu ambao wana monitor na kusimamia kuhakikisha kila mtu anapata kati yake fresh. Kwa hiyo kwa sababu imekuja sasa hivi na watu hawajazoea na ni kitu kipya. Unajua hata wakati tunaingia kwenye kutoka analog kwenda digital ilileta changamoto kubwa sana. Watu wengi walisema bado hatuko tayari, nchi imewahi kuingia kufanya hivi na hivi na hivi. Watu walalamika kinoma. Hata mimi mwenyewe niliona kama du, mbona kama hili tukio limekuwa fast, lakini nimeona sasa hivi tumeshaanza kumaster na nchi inaendelea, tunaenda, which means kwamba tungekuwa hatujafanya hivyo, ingekuwa bado tunaona kama tuna kiporo bana, lazima tuingie digital, lakini tumeshaingia digital sasa.
Haraka haraka zaidi.
Kwa hiyo hata hii sasa hivi inakuwa ni changamoto, lakini watu watapata elimu zaidi, watu watakapoweza kuielewa zaidi, na biashara hii kama itakuwa inafanyika kwa uwazi, kutakuwa hakuna tatizo lolote, na mimi naona ni kitu kizuri kwenye sanaa yetu.
Sasa hapo nimefurahi sana ulivyojibu, kwa sababu inaonekana wasanii wengi wana wasiwasi kwenye swala hili. Wengi wanahisi kama mziki wake utakuwa ndio umeisha kabisa tukianza kulipwa, wakiamini hadi najiulizaga sometime kwamba kwa nini anahisi Hatopata nafasi kama ya zamani. Wasanii wachanga wana hofu ya kusema bwana, nafasi watapata kina JohMakini tu na kina Diamond na kina nani, kwa sababu kutakuwa na kulipwa, wakihofu kwamba redio zitakuwa hazipigi labda nyimbo zao. Mi nataka utoe hofu hiyo kwa sababu hili swala liko kisheria. Kulipwa hati miliki yako msanii ni sehemu ambayo kisheria unatakiwa kulipwa. Kusema wewe msanii hutaki kulipwa wakati hicho kisha kwa sheria, watu wamepigana kama ulivyozungumza hapo mwanzo kwamba hivi vitu vitakiwa tuanze hata kufanyiwa hata kabla hatujazaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo tumechelewa, lakini naona hatujachelewa tena kwa sababu vishakuwa viko hapa ubaoni. Kwa hiyo sijui wewe ili unaweza ukawatoa hofu wengine ambao wanahisi hii kitu bwana, mimi bora nipigwe bure tu. Wewe sijui unazungumza, tuendelee kupigwa bure, tutegemee hela ya show, au tufate hii sheria ambayo kisheria tunatakiwa tufate ili tuweze kufaidika kama ambavyo wenzetu wamefaidika, kwa sababu system hii kama CMEA haijaanzia Tanzania tu, tumeona nchi kubwa kama Marekani, Asia, South Africa, kote tayari hivi vitu vimeweza kupata faida. Kwetu unahisi vitafanikiwa zaidi au hiyo hofu ya wasanii itafikia wakati ikawa haipo tena?
Unajua hofu ya wasanii, kusema kweli hofu ipo. Na hata mimi kama msanii pia nilikuwa na doubt kidogo hofu, kwa sababu kwa kipindi kirefu ambapo tumekuwa tukifanya biashara ya muziki, biashara nyingi zimekuwa zinafanyika kama black market. Kunakuwa hakuna uwazi wa vitu vingi, na hofu kubwa ya wasanii haswa ipo hapo, hawajui hii biashara itakuwa inafanyika vipi. Nafikiri elimu kwa wasanii zaidi juu ya jinsi ambavyo hii biashara itakuwa inafanyika, uwazi utakuwa wa kiwango gani na jinsi gani tutaweza kudhibiti labda milango ya nyuma ambayo wengine wanahisi labda watu wanaweza kuwa wanaleta michezo, labda mtu anaweza kawa anaongezewa numbers, huyu akapunguziwa na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ikiwekwa wazi zaidi jinsi ambavyo biashara inafanyika itawasaidia sana wasanii. Sana sana, kwa sababu hofu ipo, na kama hofu ipo inabidi ishughulikiwe ili biashara iweze kwenda kwa baraka zote, pande zote zote ziwe zimeridhika. Lakini hofu nyingine ya upande wa pili, nafikiri hii haina msingi wowote, ni kwa sababu tu watu wengine labda wanahofia labda kama nilikuwa sipati airtime kipindi ngoma zilipiwi, je, zikianza kulipiwa itakuwaje? Nafikiri pia hii itasaidia pia kuchuja na kuwaweka kwenye hii tasnia watu ambao kweli wanastahili kuwepo, watu ambao wamejitoa kufanya sanaa na ambao wanaichukulia serious, yani wamefanya sanaa kama maisha, kwa sababu kutakuwa hakuna longolongo, which means kama una content nzuri ndio utaendelea kupata nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo hii pia itawafanya wasanii waweze kuongeza ubunifu, kutengeneza kazi nzuri, iwe kwenye uchongaji, hatuzungumzii tu muziki, iwe kwenye uchoraji, sarakasi, sanaa yote kwa ujumla itabidi ubunifu, kwa sababu kitu chenye ubunifu wa hali ya juu ndio kitapewa nafasi ya juu.
Muziki, ya.
Kwa hiyo namba zinakuwa hazidanganyi.
Sasa
Yeah, kwa hiyo ubunifu uwepo na watu wakiendelea kujituma kwenye kazi, hakuna hofu. Cha msingi tu watu wapewe elimu ya jinsi ambavyo hii biashara itakuwa inafanyika uwazi, na watu watolewe hofu kama kuna michezo ya nyuma, watu watoe madukuduku yao na yale ambayo watu wana hofu yaweze kufafanuliwa kwamba hii hapa una hofu hapa, hii itageuzwa hapa, ni hivi, inafanyika hivi, inafanyika hivi. Wewe chako ni hiki, cha kwako ni hiki. Yeah, nafikiri hizo ndio changamoto ambazo hazishindikani.
mchezo umeisha.
Ni watu wanaweza kukaa mezani na kuongea. Ni kitu cha kuwaelewesha watu, kwa sababu tayari kama kitu kimeshapitishwa na tumeambiwa kwamba serikali imesha sign. So hapa nafikiri cha kuanza kuangalia kurudi nyuma itakuwa vigumu, kwa sababu hatujui kwa mujibu wa kisheria inakuwaje, labda kama watu watataka kuendelea na huu mfumo.
Ya, kweli. Ndio.
Lakini kama mimi naona ni kitu ambacho kinaweza kuwekwa wazi na watu wakapata elimu, alafu tukasonga mbele, kwa sababu ni lazima, hata kama tuingie leo ni lazima tuingie. Kwa hiyo kama tunaingia basi tuingie kila mtu akiwa ameridhika na watu wawe na mioyo meupe kwenye biashara.
Sasa
Yeah.
maswali yatakuja mengine baadaye, na nimependa sana jinsi ambavyo umeweza kujibu. Itatoa faida pia kwa watazamaji wetu kuweza kujua CMEA ni nini na inafanyaje kazi, na hizi top 20 pia zina umuhimu gani kwao. Ningependa kukaribisha kwenye kutaja sasa hizo nyimbo 20 ambazo zimefanya vizuri wiki hii ambayo tunachukua sasa kutoka tarehe 14 wiki iliyopita mpaka tarehe 20.
Yeah.
Kwa hiyo hizi ndo tunaita top 20 zilizokuwa wiki hii, ukiacha zile za wiki iliyopita ambazo zilikuwa tarehe 13 kurudi nyuma.
Iliyopita.
Karibu sana Joe.
Sawa. Bana, nashukuru sana. Ambazo zimeendelea kuwepo kwenye 20 bora ya ngoma ambazo zinaongoza kwa kuchezwa kwenye vituo mbalimbali vya redio na television this week.
Na nafasi ya 20 iko Maua Sama ambaye wiki iliyopita alikuwa nafasi ya 18 na wimbo wake wa Mahaba Niue. Nafasi ya 19 iko Dayna Nyange na wimbo wake wa Angejua ambao wiki iliyopita ilikuwa nafasi ya 25, right? Nafasi ya 18 yupo JohMakini Mwamba Kaskazini kutoka Weusi Kampuni ambaye wiki iliyopita alikuwa nafasi ya 16, lakini usisahau tu hii ni ngoma ambayo toka imeingia kwenye hii 20 bora haijawahi kutoka. Appreciate sana na nashukuru watu wote ambao wanatoa saluti, watu wote ambao wanasupport muziki wa JohMakini, Weusi na wasanii wote ambao wanafanya vizuri. Nafasi ya 17 ni ya Moto Band na wimbo wao wa Mama ambao wiki iliyopita walikuwa nafasi ya 6. Kwa hiyo unaweza kuona wameshuka kwa nafasi 11. Nafasi ya 16 iko Alikiba na wimbo wa Lupela ambao wiki iliyopita alikuwa nafasi ya 8. Wiki iliyopita nafasi ya 9 yeye Miladi na wimbo wake wa Nagode ambao ni Kiswahili version, wiki hii yuko nafasi ya 15. Ya Harmonize katika nafasi ya 12 wiki iliyopita, wiki hii ameshuka mpaka nafasi ya 14 na wimbo wake wa Ayola kutoka WCB Wasafi. AY na ngoma yake ya Zigo ambayo inafikiri ni remix ambayo ameshirikisha Diamond imeshika nafasi ya 13 wiki hii kutoka nafasi ya 11. FQ Ngosha ngoma yake ya Walk It Off ambayo amemshirikisha Kazi katika nafasi ya 28 wiki iliyopita, wiki hii yupo nafasi ya 12, amepanda kwa nafasi 16.
16.
Nafasi ya 11 iko Diamond Platnumz na ngoma yake inaitwa Utanipenda ambayo wiki iliyopita ilikuwa katika nafasi ya 13. Kwa hiyo kutoka nafasi ya 20 umesikiliza, umejua mpaka nafasi ya 11. Sasa hivi tunaingia kwenye ambazo zipo kwenye top 10 ya CMEA, ngoma ambazo zimeongoza kwa kuchezwa sana mara nyingi kwenye vituo mbalimbali nchini. Nafasi ya 10 ipo Alikiba na Christian Bella, wimbo wao Wanagharamia ambao unaonekana umeendelea kupanda kutoka nafasi ya 14 hadi nafasi ya 10. Nafikiri huu wimbo ni wimbo fulani ambao unapanda taratibu sana. Unajua ngoma design hizi zina tabia kuishi muda mrefu sana.
Yeah.
Yeah. Nafasi ya 9 Justin Bieber, Sorry kutoka Def Jam, alikuwa nafasi ya 7. Huyu jamaa bana Marekani, lakini ametawala chati yetu kwa muda mrefu.
Yeah, wiki iliyopita alikuwa na nyimbo mbili bwana.
Yeah man. Nafasi ya 8 yuko Ruby, alikuwa nafasi ya 5 wiki iliyopita na ngoma yake ya Forever kutoka Epic. Nafasi ya 7 kutoka nafasi ya 10 anaonekana anapanda kwa kasi pia Navy Kenzo na ngoma yao ya Kamatia Chini.
Yeah.
Yeah, nafasi ya 6 ili ni ingizo jipya Sauti Sol kutoka Kenya, hapa amemshirikisha Alikiba, ngoma inaitwa Unconditional Mbaya.
Ah, nimependa sana hiyo, afu imeweza kutoboa kwa kuanza na kuanza tu imefika namba 6.
Yeah man.
Hii
Nafikiri wimbo umepokea kwa umekuwa na impact kubwa.
kwa mtazamo kubwa sasa na video yake pia watu wameridhika nayo.
Yeah. Yeah.
Nadhani pia imesaidia kuweza kudumbukia moja kwa moja mpaka namba 6.
Yeah. Sana wimbo, video kubwa, wimbo mkubwa.
Yeah, collab wenyewe wakubwa ya.
Wasanii ni collab kubwa, ni wasanii ambao wana mafans wengi. Alikiba ukiangalia Sauti Sol, yeah.
So yeah, kweli.
Kwa hiyo nafikiri na kila sababu kufanya hivyo.
Kweli.
Yeah. Nafasi ya 5 iko Rihanna na wimbo wa Work Work. Yuko na amemshirikisha Drake. Kutoka nafasi ya 3 ameshuka nafasi 2 huyo.
Rihanna kakomaa kwenye top 5.
Bana. Wimbo ambao nasikia kila mahali pia huu sasa hivi. Nafasi ya 4 iko Dogo Janja kutoka nafasi ya 30.
Yeah.
My Life. Bana, amepanda kwa nafasi 26. Spidi ya umeme hiyo dogo.
Mi bwana, huu wimbo ulivyotoka kwanza nilikuwa naona anafanya interview, anarusha vipicha fulani wakienda kwenye ma interview.
Yeah. Yeah.
Nimependa Dogo Janja, napenda mtu akibadilika afu aweze kubadilika vizuri.
Alivyobadilika. Yeah.
Ukipatia kubadilika hakuna tatizo. Nimependa alivyoimba video sasa. Nadhani ndio ilichosababisha hata kuweza kutoka chini ya 20 kuingia moja kwa moja mpaka kwenye top 5. Video kali, Dogo Janja kapiga kama kisuti fulani nini. Safi sana, inaweza ikaonyesha picha fulani kwamba tofauti na tulivyokuwa zamani tunahisi kwamba mbona watu wa kurap rap humu hatupo sana.
Yeah.
Nimeona Fid Q katoka namba 25 mpaka kwenye top 10.
Mpaka nafasi ya 12.
Nafasi ya 12 ya nimeona ingaje wewe umeshuka kidogo, Lakini bado umekomaa kama mwenyewe ulivyosema kwamba ni katika wimbo ambao hujawahi kutoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nasikitika tu kuona wiki hii sijamuona Vanessa ambaye naye wiki iliyopita tulisema hivyo hivyo kwamba yeye pia ni katika msanii ambaye hajawahi kumiss kwenye hizi top 20.
Peter kwenye chati.
Yeah.
Yeah, nafikiri kitu ambacho kimebeba wimbo wa Dogo Janja kama ulivyosema, video imechangia na nafikiri inaendelea kuonyesha userious. Unajua muziki sasa hivi watu wanataka full package.
Kweli.
Yaani kama umefanya audio nzuri, ufanye na video nzuri.
Yeah.
Kingine ambacho Dogo Janja ameweza kutuonyesha ni kwa sababu ameweza kubadilika tofauti na ambavyo tumemzoea. Yaani si hatukumtarajia kuja hivi.
Yeah, ametu surprise, yeah.
Alafu katika mabadiliko yale amefanya vizuri. Yaani amefanya kitu fulani huwezi ukakiponda, ni kitu kizuri.
Hadi mimi nilijiuliza
Na katika kubadilika ujue ndo kama ulivyosema kuna mawili mzee, unaweza kubadilika moja hiyo watu wakakubadilikia.
ubadilike nzuri au ubadilike.
Nilikuwa na discuss na Majani mida fulani kuhusiana na jinsi watu wanavyoweza kubadilika kutoka kuimba, akaniuliza kwamba naweza kidogo kuchanganya na mimi nikatoka kwenye kurap nikaenda kwenye kuimba, nikamwambia you never know. Yeah.
Sema Dogo Janja kwa watu wengi ambao wamependa wimbo wake wanasema kwa nini siku zote asingekuwa anafanya kama hivi?
Akanitolea jicho fulani hivi. Yeah, lakini sasa unajua muziki siku zote unapokuwa labda unakuwa unajitafuta.
Unajifunza kweli.
Unaweza kukuta time mwenyewe kitu alichokuwa anafanya zamani sio yeye, labda huku ndo anaelekea kujipata sasa kwenye kitu ambacho haswa anakiweza.
Yeye mwenyewe kweli.
Sababu mimi naamini katika kila style unayofanya, as long as unafanya vizuri, pale unapofanya vizuri hiyo ndo style yako. Yaani kama ulikuwa ni rap afu baadaye ukaanza kuimba kwa unaimba vizuri kuliko ulipokuwa na rap, ina maana wewe ni mwimbaji, ulikuwa una rap tu, wewe ilikuwa ndio hiyo.
Yeah. Manake wewe ulikuwa destiny yako ilikuwa kuimba kweli.
So Dogo Janja ameweza kufanya vizuri. Nafasi ya tatu AKA na Diamond Make Me Sing kutoka nafasi ya nne, hawa pia wamepanda nafasi moja nyingine kwenda juu WCB. Baraka The Prince ameendelea kuwa nafasi ya pili na alikuwa nafasi ya pili wiki iliyopita na ngoma yake ya Siwezi imeendelea kuwa inachezwa sana still.
AKA pia humo na kurudisha nyuma kidogo.
Yeah. Yeah.
AKA pia humo naye alinishangaza kidogo.
Yeah.
Maana tulivyokuwa tumezoea zamani hata akisema anaimba iko kinyamwezi nyamwezi zaidi kwenye midundo fulani lakini humo nimeona na Diamond amekuwa mjanja.
Kinyamwezi hapa kwenye midundo fulani ambayo bado ipo kwenye Kinyamwezi, yeah.
Nimependa kwa sababu ameona mtu ambaye ameshirikiana naye anafanya design hivyo.
Design hiyo, yeah.
Kwa hiyo akaona na mimi acha niende njia zake humo humo na nimependa kwa sababu iko kitu kipya kama tulivyosema kuhusu Dogo Janja. Ukiwe kila siku mwanamuziki ili uweze kuwa perfect pia uweze kustuck na aina ile ile ya muziki, style ile ile unaofanya kila siku. Sometimes ukibadilika kama hivi kuna kundi pia la washabiki unakuwa unawapata.
Unawapata na yeye alichokuwa anakiangalia hapa, nafikiri pia alitaka pia kuwini baadhi ya mashabiki wa Diamond kwamba anaweza pia kuimba.
Yeah, kweli.
Na ameimba vizuri kusema kweli, amepiga mchanganyo fulani, bonge moja video kubwa sana, wimbo mkubwa, video kubwa, wasanii wakubwa, so big up sana kwa wao kusema kweli.
Sana. Video usinipimie. Sana. Sana.
Na nafasi ya kwanza iko Harmonize, huyu msanii mpya kabisa kutoka lebo ya WCB, Wimbo unaitwa Bado ambao amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Nafasi ya kwanza wiki iliyopita na wiki hii ameendelea kushikilia nafasi ya kwanza. Kwa msanii mpya ambaye ameingia kwenye game, unajua sio mchezo.
Yeah, nimeona
Amefanya kitu kikubwa sana
tena kuwa na nyimbo mbili ndani ya top 20 ya.
ndani ya top 10. Yeah.
Manake huo wimbo pia ulikuwa nafasi ya kwanza wiki iliyopita na umekuwa nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza wiki hii na bado Aiyola pia ipo kwenye top 20.
Yeah.
So yeah, hiyo ilikuwa 20 bora za wiki hii za
MEA.
CMEA, ngoma ambazo zimeongoza kwa kuchezwa sana kwenye vituo mbalimbali nchini Tanzania.
Sa Dombatha imekomaa, tunaona iko 18 sasa hivi lakini haijatoka mpaka leo.
Yeah. Yeah.
Labda kitu gani unatarajia kujazia? Labda kuna project yoyote ambayo iko njiani kutoka kwako kama wewe au kutoka Weusi kama kampuni?
Tulikuwa tumetoa kidogo nafasi kwa ajili ya wimbo wa Jinako OG.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kidogo, unajua tusimbane kidogo. Kwa hiyo nafikiri baada ya wiki ambazo zitapungua 3 au kuzidi, watu watarajie kitu kutoka kwa Joh Makini.
Yeah, that's great.
Yeah.
Hatutarajii video ya Baba Swaleh?
Video ya Baba Swaleh ipo kwenye mipango, na kama ambavyo umesema una malalamiko ya madirekta nyumbani.
Madirekta wa nyumbani wanalalamika, lilikuwa ndo swali linafuata hilo Jo.
Pasi kulalamika kwa sababu toka tumeanza tunafanya nao kazi na hapo tulipokuwa tumefikia ni wao walikuwa wametufikisha pia katika upande wa videos.
Kweli.
Lakini tulivyoenda nje, kusema ukweli, tumepiga step tofauti na ile ambayo wanatakiwa wawe proud na sisi kwamba tunatanua soko letu kwenda mbali, tunakuza music industry yetu, kwa sababu Kama wasanii tunakuwa, hiyo ni changamoto kwa madirector, nao inabidi piga ua wakue.
Wakuwe kweli.
Kwa sababu sasa hivi tunaona tunafanya collab na wasanii wakubwa kama kina AKA.
Ndio.
Juzi tumepokea wimbo kutoka kwa Ice Prince, natakiwa niingize verse, which is a good thing.
Wow.
Sasa kama mimi nakuwa nafanya video ambazo haziwezi kuniongezea mileage kimataifa, nitakuwa nafanya kazi bure. Kwa hiyo wasiseme tu kwamba labda wasanii wa nyumbani, maana wanakuwa tu wenyewe wanawatupia madongo kwamba wasanii wa nyumbani labda hawatupi labda budget kubwa ambazo wanapeleka nje, lakini umetuonesha video kubwa mzee, au unatulaumu. Lakini sisi bado still kuna kazi tunafanya na watu kama kina Askana, kina Nisha, umeona? Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba kila kitu kitafanyika nje, na sisi tunawaombea Mungu kila siku waongeze maujuzi, maubunifu kidogo, kwa sababu hata sisi hatupendi kusafiri kwenda nje, gharama zinakuwa nyingi na kubwa kuliko kama ambavyo wangeweza kufanya.
Sasa hapo hapo kwenye kusafiri. Ipi rahisi kumchukua Campos aje ashuti Tanzania au sisi tukashuti kule kwa Campos? Wapi kunakuwa na ugumu wa wale kuja kushuti huku, inakuwa rahisi sisi kwenda kule?
Changamoto mojawapo nafikiri ya kumtoa Campos kutoka kule alipokuja huku ni vifaa. Atapaswa kusafiri na vitu vingi, na anaweza akaja afu akaja akafanya video akaanza kulalamika kwamba nitaka kitu hiki na hiki nimekosa, alafu utaanza kudoubt kama video yangu labda inaweza isiwe katika kiwango ambacho nilikuwa nimekitarajia.
Usafiri navyo. Yeah, unakitaka.
Lakini ukienda pale SA, yeye ana kila kitu ambacho anakitaka, na jamaa ana vitu vingi kusema la kweli, wana vitu vingi.
Ndio.
Lakini kama mtu unaweza, na nasikia sasa hivi kuna studio kubwa pia imefunguliwa ya Wanene. Nilikutana na Dashi akaniambia kwamba wana vitu vingi sana vinakuja. Kwa hiyo kama kutakuwa na vitu ambavyo wanahitaji, unajua mtu kama Campos anatakiwa hata akija Bongo hapa abebe nguo zake tu, unatakiwa kuwa na hizo kamera, vitu vipo.
Yeah, vifaa vikute huko.
Kwa hiyo kama vitu vyote vinapatikana hapa, unaweza kumleta mkafanya video. Advantage nyingine ni kwamba unajua hapa nyumbani wakati mwingine maandalizi ya ufanyaji wa video na kuna changamoto nyingi, hata miundombinu tu inaweza kukwamisha kutoka Kigamboni
Kulipata gari lile la kubeba pesa lile la kwenye video ya kina AKA.
bana, kupata ma highway yale ambayo tayari yame vibali vipo hapa. Wakati mwingine hapa kuna sehemu ambazo tunatamani kwenda kufanya videos, lakini masharti yanakuwa mengi, yani mlolongo mkubwa, wakati ni music videos tu. Kwa wenzetu kama South Africa kule wanaheshimu sana na wanajua vijana wanafanya kitu ambacho kitaingiza pato kwenye taifa.
Ndio.
Kwa hiyo wanaruhusiwa kutumia sehemu mbalimbali za mandhari ya nchi yao, hata ili mradi kunakuwa kuna usalama na hawatii hasara unaofanyika. Kwa hiyo ni kazi kama kazi. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo. Lakini ukienda kama SA, locations, models, kila kitu kiko on point.
Unawapata vizuri.
Wewe unaamka tu asubuhi, mwanangu, gusi chochote, no stress.
Na kuonaga kwanza unavyokuwa unavimba kwenye yale machupa yale.
Au sio?
Nasema kama sio rubani bwana.
Bana, acha mambo yako bana.
Labda katika kumalizia malizia, kipi ambacho ungetaka kumalizia nacho, kipi ambacho wapenzi wa Weusi na JohMakini kwa ujumla wakitarajia au ambacho ungependa kukiongea mwishoni?
Yeah.
Pia usisahau kuweza kuwaelezea watazamaji jinsi gani wanaweza kukupata wewe kama unatumia hizi social network, labda Facebook, Twitter, Instagram, ya pia ungeweza kututajia unapatikana kwenye akaunti gani?
Yeah. Yeah, yani kwa kwanza nianze na hiyo tu, ni muhimu sana. Ukitaka kunipata kwenye Instagram ni JOH alafu kale kamstari cha chini kale underscore makini, herufi ndogo tu, JHO underscore makini.
Makini.
Ukitaka kunipata kwenye Twitter ni JHO makini, na unaunganisha tu hivyo hivyo, JohMakini. That's very easy. Na kwenye Facebook ni JohMakini Mwamba wa Kaskazini. Yeah. Tunashukuru kwa support ambayo mnakuwa mnaitoa kwa muziki wa JohMakini na Weusi. Tumeachia ngoma mpya ya Bonta iko na Belle 9 na Bonta, Belle 9 na Nikki wa Pili, inaitwa Usirudi Jela. Ni wimbo wenye mafundisho makubwa tu kwa jamii yetu, lakini pia ni muziki mzuri. Tunaomba support ya kila mtu. Jinako ameachia ngoma yake inaitwa OG, na juzi usiku pia tumefanya video ya ngoma nyingine ya Jinako, Juxi pamoja na Quick Rocka inaitwa Hapo Hapo. Hiyo ni siri, yeye ni wa Media na tumefanya na director hapa hapa nyumbani.
Bongo hapa. Wow, exclusive.
Kwa hiyo vitu vingi vinakuja kutoka kwa Weusi, na mimi nitadondosha mzigo soon, sitakwambia ni nani, lakini nimefanya na msanii mmoja wa nje. So you know how we do this baby.
Mimi mbona kama nishajua hivi.
Ah, hujajua. Hujajua.
Ya, ndo kama hivyo.
Lakini wewe kujua sio ajabu kwa sababu wewe upo kwenye game.
Mimi niko ya, mimi si niko jikoni.
Wewe unazipata za ndani.
Mimi niko jikoni.
Sawa sawa.
Kweli kama mlivyomsikia JohMakini kaongea mengi, mmeweza kujua top 20 za wiki hii ambazo zimeanzia tarehe 13 hadi tarehe 20 za CMEA. Nani ameendelea kung'ang'ania namba moja? Tumeona Harmonize ameendelea kung'ang'ania namba moja. Kuna wengine ambao wameingia wapya pia, tunatakiwa tuwape hongera zao kwa sababu hizi top 20 watu wengi wana ngoma zao mpya kali, wengine wana video zao mpya kali, lakini hadi leo hawajaweza kupata nafasi ya kuingia kwenye hizi top 20. Kwa hiyo mpaka wiki ijayo, ni mimi mtangazaji wako Juma Mchopanga. Pia unaweza ukaniita Jaymoe kwa ufupi. Unaweza ukanipata kwenye Instagram kwa kupitia Jaymoe Famous kama neno moja ambayo ni JAYMOE Famous, unaunganisha. Vivyo hivyo pia unaweza ukanipata kwenye Twitter kama Jaymoe Famous hiyo hiyo, na kwenye Facebook unaweza ukanipata kama Jaymoe Mchopanga. Kwa wale ambao wanataka kutuma comments zao, tunazihitaji sana. Tunahitaji kujua nini ambacho mnahitaji kutuambia, kwa sababu kile ambacho nyinyi mtakiomba ndo kitatujenga sisi. Comments zenu ndo zitatuweza kutupeleka sisi kwenye njia sahihi ambayo sisi na nyie wote tunataka tuifikie. Kwa hiyo kama mnataka kutuma comments, mnaweza mkaenda kwenye account ya CMEA kwenye Facebook. Pale mtatuma comments zenu, na kwenye episodes zinazofuata tutaenda kwenye comments zenu, tutachambua na tutaenda sawa. Napenda kutoa shukrani sana kwa CMEA, napenda kutoa shukrani kwa COSOTA, napenda kutoa shukrani kwa producer wangu, napenda kutoa shukrani kwa cameraman pale kwa kuweza kufanikisha zoezi hili. Hii ilikuwa ni episode ya pili ya Top 20 za CMEA. Mpaka next week, ni mimi Jaymoe, see you.